Ikiwa leo ni Septemba 8 mwaka 2024, karibu ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika Samia acharuka, mnyukano vigogo wa kanda tatu Chadema wa Iva, Askofu Malasusa aagiza maombi maalum kumaliza utekaji mauaji. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Samia avunja ukimya, polisi nao awapa angalizo leo, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukubwa wa deni la taifa kuna sababu wa Tanzania kutaharuki, imeuliza hivi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Malasusa aungana na wadau vilio vya utekaji na mauaji, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtoto wa miaka 6 alivyoomba msaada mauaji ya watu watatu. Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji filamu utalii, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna nyingine hapa, hospitali ya amrishwa kulipa bilioni 1.3 NSSF za watumishi. Nikiachana na gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limesema Samia ole wao, aonya wanaopanga machafuko hata wavumilia, asema ukimya wake si ujinga, aapa kulinda nchi, ataka 4R isitumike vibaya, sheria zipo pale pale. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Awashukia mabalozi waliokengeuka, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Biteko aongoza mamia kumzika Askofu Sendoro, habari ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, matumizi ya kidigitali kuharakisha maendeleo, ahimiza taaluma za kiubunifu kwa vijana. Falsafa ya R4 haijafuta sheria, Samia asema hivyo. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Rais Samia amteua katibu wa bunge kuwa jaji mahakama kuu. Mshukiwa wa jaribio la mauaji ya Trump apandishwa mahakamani, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Wawekezaji kutoka Asia watakiwa kuangalia fursa Zanzibar, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Dr. Samia azishukia balozi, watoto wawili house girl auawa, mama ajeruhiwa. Tanzania yazuia tani 216 za kemikali hatari. Rais Dr. Mwinyi aahidi mazingira bora kwa taasisi, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Serikali ya Muungano Zanzibar kuimarisha miradi ya kimkakati. Na nikiachana na gazeti hili la Uhuru ukweli daima, nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika Samia, tutalinda amani yetu kwa gharama yoyote. Dr. Kijaji, Tanzania yazuia tani 216 za kemikali hatari kwa tabaka la ozone, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wajasiriamali watakiwa kuthibitisha ubora bidhaa wanazozalisha nchini. Zito, serikali itumie TFC kumaliza bei mbolea nchini. Habari kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Wanawake na vijana watakiwa kuchangamkia fursa za zabuni, imeandika hivi. Lakini nyingine imeandika Dr. Biteko, Rais Samia anaamini ushirikiano na viongozi wa dini, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nikikamata gazeti la Taifa Tanzania limeandika jeshi la polisi linahitaji imani ya wananchi. Wageni 5,000 kushiriki tamasha la utamaduni Ruvuma. Bodi ya ligi Kagoma ni mchezaji halali wa Simba, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti la Wamachinga limeandika Samia, Msitumie vibaya upole wangu. Akemea wanaochezea amani na utulivu wa nchi yetu, asema hatovumilia vitendo vya kuleta mifarakano nchini. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Wamachinga. Mbioni kukamilika daraja la Magufuli, Waziri Bashungwa aridhishwa na kasi ya ujenzi wa daraja hilo. Ruvuma kumenoga, Rais Samia kuanza ziara. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Machinga ukurasa wa pili. Kunako gazeti la Mwanahabari limeandika Rais Samia, amani na utulivu tutailinda kwa gharama yoyote. Daraja la JPM bado mita 2 kuunganishwa Bashungwa. Chuo Kikuu Dar es Salaam kutekeleza mradi ujenzi wa kampas mpya. Walimu wazalendo wampongeza mtendaji Mhenga. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari. Dr. Biteko, Rais Samia anaamini katika ushirikiano na viongozi wa dini, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Spika Tulia aimarisha ushirikiano Tanzania na Falme za Kiarabu, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Nikikamata gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, imesema Samia asambaratisha mpango wa maandamano, uvunjifu wa amani. Dr. Biteko, Rais Samia anaamini katika ushirikiano na viongozi wa dini. Ruvuma kumenoga. Waziri Mavunde apiga marufuku biashara ya madini kufanyika manyumbani. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika mkizingua mtazinguliwa. Rais Samia anaamini katika ushirikiano na viongozi wa dini. Dr. Biteko asema hivi, atoa pole kwa familia KKKT kifo cha Askofu Sendoro. Kanisa la shauriwa kumwenzi Askofu Sendoro kwa vitendo, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti hili la Jamvi la Habari ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo Magazetini asubuhi hii ya leo. Kaa karibu na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali.